Ehe.
Daktari akaniambia ninachokiona mbona nashindwa kuelewa, umeumwa siku 3.
Ndio.
Nikamwambia ndio daktari, kwani umeona nini?
Ehe.
Akaniambia umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja na ndugu yangu.
Ehe.
Ndugu yangu akaitwa, alichoitwa akaulizwa, kwani mna asili ya kansa kwenu?
Ehe.
Nikamwambia hapana. Akasema sasa cha ajabu kansa siku 3, mbona ziwa limelika sana?
Ehe.
Kipindi hicho ziwa lipo kama kisado, nikitembea ili ziwa mimi nalibeba kubwa.
Kubwa.
Nikapewa kitanda nilazwa Mloganzila, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ehe.
Kusudi Jumatatu nionane na daktari wa operation.
Ehe.
Nikampigia wifi yangu nikamwambia, akaniambia usikubali kulala Mloganzila.
Mnasikia vizuri? Ehe.
Hebu njoo Jumapili kwa Nabii Luka. Siku hiyo nikaja, alikuwepo Nabii Baraka.
Ndio. Ehe.
Nikalala pale Mikoroshini.
Ehe.
Lakini sikuonekana siku hiyo.
Ndio.
Na wala sikuwa na hela kununua kitu chochote.
Ndio.
Nilikata tamaa, nikasema nabii ina maana hanioni maumivu nilionayo.
Ehe.
Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Nimekata tamaa kabisa.
Ndio.
Jumatatu natakiwa nirudi Mloganzila.
Ndio.
Rafiki yangu kipenzi akanipa moyo, akaniambia usiogope wala usichoke.
Ndio.
Ngoja tumpigie simu wifi yako tumwambie.
Ehe.
Nikampigia wifi yangu nikamwambia nilikuja kwa Nabii Luka ila sijakuona. Akaniambia mimi nalala hapa hapa kanisani. Ngoja niongee na Pastor Furaha.
Ndio.
Nikaongea na Pastor Furaha, nikaambiwa nije usiku.
Ndio.
Nikaja hapa nikaonana na Pastor Furaha.
Ndio.
Akaniombea, akaniambia ninunue mafuta.
Ndio. Ndio.
Ninunua mafuta, kesho yake nikaenda hospitali.
Ndio.
Kufika daktari akaniambia siwezi kukuingiza kwenye chumba cha operation.
Ndio.
Ngoja kwanza nirudie vipimo.
Ndio.
Kurudia vipimo kansa haionekaniki tena.
Piga makofi na vigelegele tena. Kuna watu wenye imani hapa wanataka kumpigia makofi Mungu. Kama kuna watu wanaamini ya kuwa Mungu yupo kazini, wangeachilia makofi wao wenyewe tu. Makofi yako ni baraka mahali hapa. Ehe.
Kweli ilikuwa ni kitu cha kushangaza.
Ndio.
Daktari akaniambia ninachokiona siwezi kuamini.
Ehe.
Hebu ngoja nikate kinyama nikupime tena nihakikishe.
Ehe.
Akanikata kinyama, karudi nyumbani nikawa nasubiri baada ya wiki 2 nikafuate majibu.
Ndio. Ndio.
Nikawa naendelea sasa kuja kwenye maombi, kununua vifaa vya maombi.
Ndio. Ndio.
Nikawa nakutumia message baba kukwambia kinachoendelea.
Ndio. Ndio.
Ukawa unanijibu unaniambia tu mwanangu usiogope.
Ndio.
Siku ilipofika kufuata majibu nikaenda hospitali.
Ndio.
Daktari akaniambia mwanangu sioni chochote.
Ehe.
Sioni ugonjwa wowote.
Piga makofi na vigelegele hapa.
Kweli ilikuwa ni kitu cha kushangaza.
Ndio.
Daktari akaniambia ninachokiona siwezi kuamini.
Ehe.
Hebu ngoja nikate kinyama nikupime tena nihakikishe.
Ehe.
Akanikata kinyama, karudi nyumbani nikawa nasubiri baada ya wiki 2 nikafuate majibu.
Ndio. Ndio.
Nikawa naendelea sasa kuja kwenye maombi, kununua vifaa vya maombi.
Ndio. Ndio.
Nikawa nakutumia message baba kukwambia kinachoendelea.
Ndio. Ndio.
Ukawa unanijibu unaniambia tu mwanangu usiogope.
Ndio.
Siku ilipofika kufuata majibu nikaenda hospitali.
Ndio.
Daktari akaniambia mwanangu sioni chochote.
Ehe.
Sioni ugonjwa wowote.
Piga makofi na vigelegele hapa. Kuna watu wanaelewa vizuri.
Baada ya kansa kupotea, upande wa kwenye chuchu likatokea jipu kubwa kama ngumi.
Ndio. Ndio.
Nikazidiwa usiku, nikaenda hospitali moja iko Miembe Saba Ethiopia.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika, daktari akaniambia inabidi ulale hapa, kesho tukupasue hili jipu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwambia sawa, tukafanya malipo, nikapewa kitanda.
Ndio.
Nikakutafuta nabii, nikakutumia message, baba niombee, mimi nimelazwa jipu natakiwa asubuhi lipasuliwe.
Ndio. Ndio.
Ukanijibu, ukanipigia, ukaniambia naomba uondoke hospitali urudi nyumbani, likipasuliwa jipu huwezi kupona.
Ndio. Ehe. Ehe.
Kipindi hicho nishalipia, naogopa nitaambieje ndugu zangu wakati niko nao, lakini nikajipa ujasiri.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nilitoka hospitali sijawaga, wakaniona labda nimechanganyikiwa, bila kuambia chochote.
Ehe. Ukatoka bila kuambia chochote. Hayo ndio maisha ya imani. Ehe.
Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Toka hapo ndugu alinitenga kwamba kwa nini namwamini nabii, naacha kwenda hospitali kufanyiwa matibabu.
Ehe. Ehe.
Hali ile iliendelea kunitesa.
Ehe.
Nikawa nakutumia baba message, unanipa moyo.
Ehe.
Ziwa likaoza, chuchu ikalika, ikatoka kidonda kikubwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nilikuwa nikitembea, natembea na mkoba kwa ajili Lakini nikajipa ujasiri. Nilitoka hospitali sijawaga. Wakaniona labda nimechanganyikiwa.
Ukatoka bila kuambia chochote.
Bila kuambia chochote.
Hayo ndio maisha ya imani.
Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Toka hapo ndugu alinitenga kwamba kwa nini namwamini nabii. Naacha kwenda hospitali kufanyiwa matibabu. Hali ile iliendelea kunitesa. Nikawa nakutumia baba message, unanipa moyo. Ziwa likaoza, chuchu ikalika, ikatoka kidonda kikubwa. Nilikuwa nikitembea, natembea na mkoba kwa ajili ya kubadilisha nguo, usaha unaotoka kwenye ziwa sio kawaida. Lakini cha ajabu nimepona, ni mzima wa afya.
Piga makofi na vigelegele tena. Kwa hiyo ziwa sasa hivi alitoi usaha tena.
Alitoi usaha tena, limebakia
Jibu kwa imani, ziwa alitoi usaha tena.
alitoi usaha tena.
Na ungepasuliwa ungekufa kifo. Alafu ningekuimbia na wimbo kifo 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 kina huruma, baba yangu aliondoka na mwanangu akafa na mjomba wangu akapotea. Oh dunia, kifo kifo kifo. Nini kikaendelea?
Kwenye yale maombi ya vita Jumapili iliyopita, nikajikuta nimepata maumivu makubwa upande wa chuchu, ambapo chuchu sina, chuchu imelika.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nikajikuta mbona na maumivu, pengine chuchu inataka kuchomoza tena.
Ndio.
Baada ya kurudi nyumbani nikavua ile nguo, maana nilikuwa sivai sidiria.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuvua ile nguo pale kwenye tobo lile la chuchu, kilitoka kitu kama kiini cha yai, lakini kinanuka sana, ni usaha.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Baada ya kutoka hicho kitu nikaanza kushtuka, ugonjwa ina maana unarudi tena.
Ndio. Ehe.
Nikachemsha maji, nikajisafisha.
Ehe. Ndio.
Nikamfuata jirani yangu nikamwambia.
Ndio.
Akaniambia basi labda kuna vitu vilibaki ndio vinatoka kwenye maombi ya vita.
Ndio. Ndio.
Hicho kitu kilipotoka mpaka leo sina maumivu yoyote, na sidiria navaa.
Ndio. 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 Piga makofi na vigelegele tena. Hivi umeona hivi unaonyesha kuna watu wanasema Nabii Luka ni muongo, hafanyi chochote. Shuhudia mzigo huu hapo. Tulia mama, hivyo hivyo kwanza waone. Unajua kuna watu wananidharau, wananichukulia kawaida, wanaona huyu dogo vipi. Shuhudia hicho kitu na mimi niangalie kwenye TV. Angalia ziwa lilivyolika. Chuchu alipo lishalika. Kasa. Mbona mnielewi? Nikiwaambia tuombe, nikikwambia ni maombi ya vita, amini ni maombi ya kutosha mtoto wangu. Funika, njoo nipashike hapa. Nipashike kwa maombi. Mnapopakamata panyong'onyee. Pasiwepo, nikigusa tu uharibifu usiwepo kwako. Nasema adui asiendelee. Na hili ziwa halina kansa. Hakuna mtu atakayeweza kulirudisha tena kufanya kikakuwa na kansa. Hili ni ziwa ambalo litakuwa salama miaka yote. Nami ninaomba kwa watu, kwa mama huyu apone na apone na apone, na watu wengine waseme amina kubwa, nisikie tena.